Wa samaki katika mji wa Homa Bay endapo soko jipya la samaki litafunguliwa rasmi katika sikukuu ya Madaraka. Tuungana naye James Latano na maelezo zaidi kutoka mjini Homa Bay.
Ndio ilikuwa taswira ya soko la samaki mjini Homa Bay mwaka moja uliopita. Mazingira machafu bila vifaa vya kujikinga, wakiendeleza shughuli ya kusafisha samaki hapa, hali iliyohatarisha maisha yao na hata afya ya wateja waliofika hapa. Uchafu ulionekana hapa haikuhatarisha tu maisha yao, bali ililemaza pakubwa biashara ya samaki katika eneo hili. Zuru kaunti ya Homa Bay kwa mara ya nne tangu ashike hatamu ya uongozi, Rais Daktari William Samoei Ruto aliitikia wito wa kina mama na kuwajengea soko jipya. Katika ufuo wa Koginga ni soko jipya na ya kisasa ya samaki mjini Homa Bay. Ni soko iliyo na uwezo wa kubeba wachuuzi 5,000. Kwa wachuuzi, hii ni zawadi kubwa kwa wachuuzi wa samaki sikukuu ya Madaraka inayotarajiwa kuadhimishwa mjini Homa Bay.
And Mama Samaki, just as promised by our Excellency the President. And we are happy that we are going to have the stand for the Mama Samaki, mahali watakuwa wanauzia. Pia kuna sehemu za kuoshea, kuna sehemu pia ya kukulia hii samaki. Samaki tunakuja kuipikia hapa. Halafu zaidi ya yote, wavuvi wote chumba chao kiko hapa. Tunaona kweli samaki ikitoka hapa baharini inaletwa hapa, inaoshwa, kisha ikishaoshwa inawekwa tena kwa barafu. Tuko na cold rooms zaidi ya 4, na hizi cold rooms zote hakuna samaki kuharibika ikitoka baharini.
Ni sehemu iliyotengwa maalum kwa wachuuzi hawa wa samaki kuosha samaki hawa katika eneo hili na kuanika katika eneo hili, hali ambayo itazingatia usafi na kuimarisha afya katika eneo hili.
Siku mpya ikianza, tutakuwa na furaha. Italeta maendeleo kwa biashara yetu, italeta customer wengi kutoka mbalimbali, na tutapata friji ya kuweka samaki. Sasa samaki zetu hazitaharibika.
Uchuuzi wa samaki ikisalia kitega uchumi kwa wengi katika mji wa Homa Bay.
I see that market will be good for women. We can sit in a good set. We can selling fish.